Sasa si ndo limefanyika bonge la party nyumbani kwa Diamond Platnumz, lile party ambalo pia watu hawakutaraji kama linaweza likafanyika, na kile kigugumizi cha watu wengi sana ambacho kilikuwa kinawakuta wakijiuliza maswali kwamba hizi picha picha ambazo anapiga Diamond na Naseeb Junior Tom Kaka, kwamba Mondi ameenda Kenya ama Tom Kaka amekuja Bongo. Sasa kuna siku tulikupa story kuhusiana pia na Tom Kaka ama Naseeb Junior kuja Bongo kwa ajili pia ya kusherehekea birthday na baba yake. Sasa watu wanajiuliza kwamba hivi inawezekanaje, amekuja peke yake ama ni vipi? Itakuwa amekuja na nani? Sasa taarifa rasmi kabisa ambayo imetoka. Unajua tulikuwa pia tuna wenge fulani hivi ya juzi kati, kuna video clip ambayo alikuwepo pia Naseeb Junior pamoja na baba yake wakiwa wanapiga piga picha pia mapicha picha ma video clip. Kuna sauti ilikuwa inasikika ya Tanasha Donna kwa mbali kabisa, unaona ilikuwa inasikika pia ya Tanasha Donna kwa mbali, watu wakawa wana try to guess kwamba inawezekana ni Tanasha huyu kweli ama ni vipi? Watu wakawa wanajaribu jaribu pia kuhisi, wakawa wanahisi hivi wanakisia kisia. Sasa imeonekana wazi na iko rasmi kabisa kwamba ile sauti ilikuwa inasikika ni ya Tanasha, ni bila mbambamba, kwa sababu pia nyumbani kwa Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz limefanyika bonge moja la party, wanasema party after party. So amefanyika bonge moja la party ambapo pia Tanasha ameonekana live kabisa akiwa na Diamond akiwa pia na mtoto wao Naseeb Junior, ambapo pia wanakata keki cha live kabisa, unaona yani cha live kabisa. Na mwisho wa siku hiyo live ambayo wameanza, na mwisho wa siku pia ambavyo wameonekana Tanasha akiwa pembeni ameshika sahani, alafu Naseeb Junior mwenyewe, Naseeb Junior yupo katikati, wanakata keki yeye pamoja na baba yake. Unaona ni vibe ilikuwa ni nyingi sana, na watu waliokuwa pembeni pia walikuwa na shangwe la kutosha, watu wakawa wanazungumzia pia kuhusiana pia na hilo party, watu wakawa pia wanapiga vigelegele, makofi nini. Sasa the issue inakuja ni kumbe Tanasha yupo nyumbani muda mrefu, na sasa ni wapi ambako pia ana stay Tanasha, analala wapi? Yaani baada ya hapo amepewa chumba cha wageni ama ni aje? Tutaendelea kufuatilia pia na tutakuja kukuletea mahabari je, jinsi ambavyo pia Tanasha anaishi alipokuwa hapa nchini ama ambavyo yupo hapa nchini. Lakini pia hii inazidi kuwa hali mbaya kabisa kwa mwanadada Zuchu, ambapo pia hali ni tete inazidi kuwa kwake na mambo kama nazidi kumwendea kombo hivi kama someki, yani sijui nisemaje, lakini mwisho wa siku vitu ambavyo pia vimeendelea kuhappen sasa hivi ni kuhusiana tu na hiyo party ambayo imefanyika. Inaonekana pia shangwe zilikuwa nyingi. Naseeb Junior mwenyewe sasa hivi ndo ana take over kinoma. Ukiangalia hususan pia watu ambavyo wanamsifu Diamond alivyomlandisha Naseeb Junior ndo kabisa, yani ndo balaa kabisa. Nimepita pia na kwenye comments kuona watu the way ambavyo pia wameichukulia hii hapa party ambayo pia inafanyika. Nimeona pia Coast Dawa Yao yeye amecomment hapa kwamba Diamond aka Kanuti akiwa na jambo lake haogopi red card. Yani hivyo ndivyo ambavyo pia amezungumza Coast Dawa Yao, ambapo pia amemfananisha na Kanuti mchezaji wa Simba ambaye pia ni mchezaji mwenye vurugu nyingi sana. Noma sana. Sasa nimeona Sevia pia wa Mchongo anasema kwa haya mahipsi kifua lazima pia uachie wenye kifua kikuu. No, noma sana. Ni kwamba amesifia hips za Tanasha Donna the way ambavyo anaonekana, jinsi ambavyo pia amesimama vizuri kabisa alivyojikata. Sasa Official Ebeneza anasema kwamba yule anayesema amekipenda kifua kikuu sijui yupo kwenye hali gani, akimaanisha Zuchu ambaye juzi kati pia alisha kuzungumza kipindi ambacho anabishana na Mange Kimambi kwamba amependa kifua kwangu hajafuata makalio. Unaona? Lakini pia Dori anasema Zuchu husherekea zake usiku, yani usiku wa manane, sio shida zake hivyo. Alafu nimeona pia Kevin Gasper anasema wengine watalia usiku wa manane, hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye amecomment. Lakini pia kuna huyu anaitwa Tekra Adolf, yeye ameandika Mondi hairstyle imempendeza and Tanasha is so sexy hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Nancy underscore Godfrey ameandika warudiane mji uchangamke hivyo. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Mayunga ana comment kwamba Mondi Angel muoe tu Tanasha hivyo. Lakini mwingine ameandika hapa ndo maana Zuchu Kauchubua, hakuposti chochote, kumbe mama mjengo yupo home. Yanaitwa Samunda. Yani kwamba kwa sababu Tanasha amekuja nyumbani ndio kitu ambacho kimepelekea mpaka Zuchu akashindwa kuposti jambo lolote lile pale kuhusiana pia na birthday party ama na birthday ya mtu mzima Diamond Platnumz, unaona, and that's why akaamua kupiga kimya, akawa kimya kabisa hivyo. Sasa nimeona comment pia ya huyu mwingine anasema, kwani Diamond kulikuwa kuna ulazima gani wa kwenda Pemba na wakati pia hata Mombasa ni pwani? Yani swa Linofine yani kwamba hata Kenya pale Mombasa ni pwani na angeweza tu kumpata huyo huyo Tanasha wake na akatulia, hakuwa na sababu ya kwenda kutua mpaka pande zile pande za Zanzibar au vipi eh? Lakini pia Ana Arimo yamecomment TV we zombi sikutaji na Tanasha, mbona sijamuelewa mturuki wake kwa mbele kama aliharibu sebreni hivi eh? Kuna kitu pia ambacho anakiona yeye kwa jinsi ambavyo Tanasha alifanya surgery hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Shanti Mcuti amecomment kwamba cheki hiyo piece hivyo. Sasa ukiangalia hii party ni party ambayo inaonekana kabisa familia nzima ya Diamond ilikuwepo hapa kwenye hiyo party, kwa sababu pia ya hizo shangwe ambazo zimekuwa zikisikika kimya kimya na zikisikika pia kwa nyuma ama kwa pembeni, the way ambavyo pia watu wanabonga na the way ambavyo watu wanazungumza na wanashangilia hiyo hapo party ambayo ilikuwa ni party, ilikuwa ni after party baada ya wao kutimiza miaka kadhaa, yani Naseeb Junior pamoja na baba yake Diamond Platnumz ambao pia wote wamezaliwa tarehe 1 ya tarehe 2 Oktoba, na of course pia imekuwa pia ni story kubwa sasa hivi ambayo inaongelewa na umeona watu wengi pia the way ambavyo wanazungumza kuhusiana pia na Tanasha Donna kuwepo karibu sasa hivi na Diamond Platnumz, na wengi wanahusisha kwamba ni kwa nini tu Diamond asifanye maamuzi ya kumuoa Tanasha Donna ili maisha mengine yakaendelea. Inaonekana pia Tanasha amegeuka kuwa kipenzi cha Watanzania na watu walimpokea since day one, ametambulishwa kwamba ana date na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa imekuwa pia ni story na ni big story ambayo inaendelea ku make headline, and by the way ni moja kati ya story pia ambayo ukigusia tu party sasa hivi ama ukizungumzia tu Diamond sasa hivi unamtaja Tanasha. The way ambavyo walikuwa wameachana, inasemekana kwamba waliachana kwa vurugu nyingi sana na hawakupendezwa pia na ugomvi ambao ulikuwa umetokea, yani kati ya Tanasha na Diamond, lakini pia Tanasha hajawahi kuzungumza jambo lolote lile pale, na wengi wamekuwa wakiendelea pia kumsifia upole wake. Sasa hii party mtu unajiuliza kwamba mpaka imeamua kufanyika party ndo siku ambayo Tanasha ameonekana kwamba walianza kurespect kwanza ye Tanasha kujificha. By the way wakasema siku ambayo tunakata keki ndo siku ambayo tunatakiwa kuonekana tukiwa wote. Sasa hali iko hivyo. Wewe mfuatiliaji wetu ambao unaitazama Marjo Media na kuifuatilia Marjo Media sasa hivi, una mtazamo gani ambao unauwaza sasa hivi? Ni kitu gani ambacho unakifikiria kuhusiana pia na hili ambalo limetokea? Ni sahihi kabisa pia kwa Diamond kumchukua Tanasha ama kurudiana naye ikiwa pia alikuwa yupo penzini na mwanadada Zuchu? We una mtazamo gani katika hili hapa? Sasa usisite kutuachia comment yako hapa kupitia Marjo Media. Mimi naitwa Imam Shomari, mtoto wa dada, respecto.